Sasa hivi wanaofanya content wamerahisishiwa sana, sio mpaka watu wapate kamera. Mimi nakumbuka kipindi naanza na mwanangu kushuti content, tulianza kushuti na simu, kungojeaga kamera. Tukingoja kamera mpaka leo tungekuwa huko, ni mtu wa Tanga mwenzangu angekuwa Tanga mpaka leo. Kwa hiyo yani sasa hivi watu wamerahisishiwa sana. Hii SS20 Philips kwanza ina GB zake kubwa, RAM iko safi 8. Ni simu ambayo ukianza kufanyia shughuli zako, kijana ambaye anajitafuta anataka kufanya content, akiitumia Philips hii, hey, mimi nayo mimi sirudishi. Hii sirudishi. Nyepesi, ina kamera kali, itamsogeza kuanza kufanya vitu kuliko kungoja mpaka apate kamera. Alo pale angalia alivyoteseka waandishi wa habari mpaka wapate kamera. Sio mchezo. Kwa sasa hivi mnaweza mkaanza na simu ni kali, nyepesi. Philips hamna mtu aijui kampuni ya Philips bwana, ina vitu vyake ni vigumu sana. Gumu. Sasa tumekuja na simu, Mungu wangu. Mtaiona sana kupitia mimi. So tumpokee Philips nyumbani.
Labda Mr. Kapoza, labda unaweza kuelezea ubora wa hiyo kamera, maana ndio habari ya mjini sasa hivi. Content zimekuwa nyingi.
Kwa vijana tukiwa maeneo yetu, kamera kali, kamera ina manager yetu unaweza sema afanya kazi Kariakoo, anajua hisi.
Yeah, kamera kama nilivyosema, yeah, kamera yetu ni megapixel 50 na sio megapixel 50 tu, ni megapixel 50 zenye ubora, kwa sababu unaweza ukaambiwa megapixel 50 lakini ukawa kumbe wameweka megapixel 13.
Kaichambua.
Ni megapixel 50 zenye ubora, unaweza kutoa picha angavu kabisa. Kwa hiyo kwenye upande wa kamera iko vizuri.
Waandishi, kuna maswali?
Kama Watanzania wanavyojua, kampuni ambayo iliwahi kufanya vizuri kwenye upande wa simu ni Philips. Kama mnakumbuka ile mishindi ilikuwa ni Philips, na hatukuachia hapo kufanya production ya bidhaa kwa sababu bado kuna TV za Philips, bado kuna friji, bado kuna kila kitu. Kwa Tanzania mnamo Januari tutaenda kufanya uzinduzi wa duka letu ambalo litakuwa unaweza ukajipatia TV pia tutakuwa nazo. Kwa hiyo kwa upande wa bidhaa tuna dili na simu, tuna accessories, tuna home appliance. Nikisema home appliance nazungumzia kwenye TV, upande wa TV, friji, pasi na vitu vingine.
Basi.
Kwa hiyo tuna muunganiko wa bidhaa, lakini leo ni siku maudhui kabisa, tumeamua tuje kuzindua Philips Tanzania kwa sababu mzigo unauzika sokoni, lakini tukawa bado hatujafanya uzinduzi rasmi. Lakini simu inapatikana sokoni na inafanya vizuri. Kwa hiyo tukaamua tuongee na Watanzania ambao hawajafikiwa na habari njema hii ya Philips kwamba sasa hivi kutokana na huu msimu wa Krismasi tumeamua kulaunch simu yetu aina ya Essence 20 ambayo ukinunua pia utapata zawadi ya kupata bando pale pale, au utapata zawadi, tuna zawadi kemkem. Kwa hiyo unapoenda dukani ukiomba Philips utaomba na zawadi pia. Kwa hiyo msimu huu tutakuwa tuna hiyo promotion, lakini Essence 20 ni simu ambayo tumekuja nayo, lakini kuna simu nyingine kama Essence 10 na Omni 10 nazo ziko sokoni. Kwa hiyo tunadili na tumeanza na simu, lakini baadaye mtakuja kukutana na home appliance ambazo zipo watu wananunua, lakini tutakuja kuzizindua pia. Lakini kwa leo tunazindua hii Essence 20.
Mr. Lexi, kwa mkazi aliyopo Kigoma au Mwanza, leo Marochi Essence 20 Philips anaipataje?
Ndio.
Wewe uko Dar es Salaam hapa.
Kwa kila mkoa tuna agents wetu, mawakala wote wako Tanzania nzima. Kwa Mwanza tunapatikana pia, kwa Arusha, Dodoma, Morogoro, nchi nzima tuna maagent. Kwa hiyo simu pia zinapatikana nchi nzima, Mbeya, Arusha, Dodoma, kila kona Philips inapatikana.
Pengine Essence 20 na warranty ili walaji wenu waweze kujua.
Yes, hata kwenye box hapo ukiliangalia vizuri imekuonesha kwa ina warrant na ina service center. Sio kusema kwamba unanunua hii hapa alafu ukishageuka nyuma mwenye duka akufahamu. Hapana, sisi tunaku guide hata pale utakapokuwa umeshanunua bidhaa hii. Ina warranty ya miezi 12. Kwa hiyo chochote kitachopata shida kwenye simu yako, tunayo service center ambayo ni huduma ambayo inatolewa baada ya wewe kununua hii simu. Kwa hiyo service center ipo pia na warranty ya simu ipo ni miezi 12.
Na ni swali zuri kabisa. Ni kweli simu ikishazinduliwa hususan kama brandi kubwa kama Philips, watu watajaribu kutoa bidhaa ambazo zina mfanano wa hii simu, lakini simu yetu kwenye box lake hapa litakuaminisha kwamba hii ni bidhaa original kabisa kutoka Philips Tanzania ambayo ni Europe brand. Naomba tu niwakumbushe watu kwamba hii hapa ni brand ya Europe, sio brand zingine. Kwa hiyo unaweza ukajua ubora ambao nchi za Europe wanauweka kwenye simu. Kwa hiyo ukishapata hii simu, ili kujua kama ni original au sio original, kwenye box lako itakuandikia ina warranty wa miezi 12. Kwa hiyo na hauruhusiwi kupeleka kwa fundi au kupeleka wapi. Pindi inapopata shida utawasiliana na service center ambayo inapatikana Msimbazi, Kariakoo kwa Tanzania nzima, lakini tuna branches Mwanza, Arusha na sehemu zingine ambazo unaweza tena ukaipeleka simu yako. Lakini make sure kwamba hii simu ni original, kwenye box lake imeandikwa kwamba hii ni brand original kutoka, I mean ni bidhaa original kutoka Philips.
Nina maswali.
Lakini pia kwenye hususan kwenye swala la mauzo ya Philips, kwanza bei elekezi naomba niitangaze rasmi. Bei elekezi ya kampuni 270,000 kwa hii simu yenye 128 kwa RAM 8. Lakini kwa sababu za kibiashara watu wengine wanaweza kupa bei, lakini bei elekezi ni hii hapa. Na kitu kingine kuhusiana, uliuliza swala mwisho ilikuwaje? Sorry.
The way ambavyo mtaenda kuipa value kwenye kwa watu.
Value, tunajua kabisa Philips ina value tayari kama Philips kwa kuwa ya thamani na kuwa ya kudumu, lakini pia hizi simu tumezipa thamani kwanza katika kuhakikisha mlaji anafaidika, kwa sababu tukikwambia ina 128 RAM 8 ni kweli 128 RAM 8 na processor inafanya vizuri kama mnavyoona, nimeiwasha kwa kutumia muda mfupi tu, processor yake ni nzuri. Kwa sababu hizi simu zimeanza kuingia sokoni mwaka huu, kwa hiyo tumeshapata feedback za wateja kwamba simu ni nzuri na tumeshauza takriban pieces 100,000 toka tumeanza kuziuza. Kwa hiyo leo tunafanya uzinduzi rasmi, lakini simu iko tayari sokoni na ina ubora wa hali ya juu, lakini tumeenda mbali zaidi ili kuhakikisha mlaji au mtumiaji wa simu anakuwa analindwa kwa sababu ya kuwa na service center. Kwa hiyo ukiitumia ukiona kama inaleta shida, kuna service center, na ukinunua usiogope kwamba hii ikiharibika nitaipeleka wapi, ipo. Kwa hiyo tunafanya kila njia ya kuhakikisha kwamba bidhaa yetu value yake inakuwa maintained sokoni.
Asante.